Yeye yuko tayari kupokea. Makofi. Asante sana. Sasa mzee, nitakuomba tu dakika moja, sijui kama una mashauri ya kuwapatia kidogo tu, dakika moja, kama uko na mashauri kidogo, advice halali kidogo tu.
Hatumuoni.
Microphone.
Alafu angetazama pande hiyo.
Alafu nataka kusikia mashauri ya mzazi. Ngoja microphone kidogo kidogo tu.
Mzee.
Oh, wanasema utasimama pande ile.
Pande ile. Uende pale alafu tutazame. Alafu naweza teremsha hii kidogo.
Patia mzazi neno moja tu la kuwashauri ndio tuendelee.
Ninawaambia hawa muishi pamoja, mkae vizuri. Hii ni maisha mpya na mjenge maisha mazuri.
Amen.
Nawatakia mazuri.
Amen. Asante sana mzazi kwa sababu ya hayo mashauri. Sasa mnaweza kusonga hapa kidogo. Just here. Sasa mzazi anaweza kuketi tu. Asante sana. Sasa tunaanza public vows, yaani nadhiri za ndoa za hadharani. Tuweze kusikiza. Wapendwa, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu na watu walioko kuwaunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu katika ndoa takatifu iliyoamriwa na Mtakatifu Paulo kuheshimiwa na wote. Kwa hivyo si jambo la kuingiliwa na yeyote bila ushauri ama kwa urahisi, bali kwa kicho, busara, umakini na kumhofu Mungu. Nadhani tunasikiza hayo maneno. Hawa wawili wamekuja kuunganishwa, ndugu yetu Silas Muguro Maina na dada yetu Naomi Chepkemoi. Hawa wawili wamekuja kuunganishwa katika ndoa takatifu, wamekuja kuunganishwa katika ndoa takatifu. Ikiwa kuna mtu hapa anayeweza kuonesha sababu halisi hawa wasiunganishwe kihalali katika ndoa takatifu, aseme sasa, la sivyo anyamaze milele. Sijui kama kuna mtu kama huyo ambaye anaweza ana upinzani. Useme tu labda huyu msichana alikuwa ni wangu, so huyo kijana amenipokonya, ama jambo kama hilo, ama kuna kitu najua kwa hakika kinaweza kuwazuia waunganishwe, anaweza kutokea sasa. Na unajua saa ile tunatangaza ndoa kanisani, kuwa inatangazwa majuma matatu kabla ya kufanyika. Kwanza useme ni kwa nini hukuinua upinzani wakati wa hayo majuma matatu. Kwanza useme hivyo. Sijui kama kunaye, naamini hakuna. Sasa tunakuja kwao wenyewe na tutakuwa na microphone karibu. Watatumia moja ama? Okay, sawa. Okay. Okay, hiyo ni baadaye kidogo. Okay, sawa. Nitawataka nyote wawili, sasa hapa ni Brother Silas na dada Naomi. Nitawataka nyote wawili kama hakika mtakavyojibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo yote zitakapofunuliwa, ikiwa kuna yeyote wenu ajuaye kizuizi cha kuwazuia kuunganishwa, sasa baina yenu wawili, kuunganishwa kihalali katika ndoa takatifu, aungame sasa, kwani ufahamu kuwa wote wanaunganishwa kinyume na neno la Mungu, ndoa yao si halali. Sijui kama Brother Silas kuna jambo linaweza kukuzuia uunganishwe.
La.
Okay, mpatie sister microphone. Dada Naomi, kuna jambo linaweza kukuzuia uunganishwe siku ya leo?
La.
Okay, wanasema hakuna. Okay. Bali nikiamini nyote wawili kama hakika mtakavyojibu siku ya hukumu, wakati siri za mioyo zitakapofunuliwa, ikiwa sorry. Bali nikiamini mshatafakari vizuri wajibu huu mzito ambao mwajitwika na kuwa mko tayari kuingia hali hii kwa kicho, busara.
Umakini na kumhofu Mungu, nitawapendekeza agano la ndoa. Mtashuhudia jambo hilo kwa kushikana mikono ya kulia. Tafadhali mtashikana mikono ya kulia. Sasa tunakuja tena kwa vow, brother. Brother, utasaidia upande ule. Brother Silas, sasa wewe ndiye nitaanza kuuliza, na hii ni public vow, eh? Ya, hii ni nadhiri ya hadharani, public vows ya kwamba mtaishi pamoja. Brother Silas Mgoro Maina, je, utamchukua mwanamke huyu awe mke wako halali wa ndoa, muishi pamoja katika ndoa takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu, kumtunza na kumshikilia wakati wa magonjwa ama afya, utajiri ama umaskini, na utaacha wengine wote mradi ninyi wawili mko hai?
Ndio.
Asante sana dada, hiyo ni ahadi umepatiwa. Unaweza kutabasamu kidogo. You can smile because that is a great promise. Na siku zote unaweza kumkumbusha hiyo. Okay. Sasa tunakuja kwa dada yetu Naomi, Sister Naomi Chepkemoi. Je, utamchukua mwanaume huyu ndugu yetu Silas awe mume wako halali wa ndoa, muishi pamoja katika ndoa takatifu? Unaahidi kumpenda, kumheshimu na kumtunza na kumshikilia wakati wa magonjwa ama afya, utajiri ama umaskini. Najua siku ya leo watu wanaunganishwa, wanasema until money does us apart. Tutaunganishwa mpaka wakati utafilisika, kwa sababu ni gold diggers. Huwa ninaona magari hapa yameandikwa yanapita. Wewe filisika ndio utajua mke wako ni nani. Na kumshikilia wakati wa magonjwa, sasa ni Sister Naomi, eh? Ama afya, utajiri ama umaskini, na ushikamane naye peke yake mradi mko hai. Yeah. Wonderful brother. Yeah, you have smiled, eh? Yeah, that's a great promise. Sasa ikiwa ni hivyo, sijui kama kulikuwa na ishara. They are here, eh? So brother Zakayo, you have them here. You can just place them here on the Bible. Utatoa acha mkono kwanza. Can you hold them? Ziwekelee katika Biblia. Huyu nitampatia brother Zakayo the holder. Nani alianzisha mambo haya? Ni wewe ama ni sister? Ama sister alikuita kwa hoteli akamwambia amepata ufunuo? Na kama ni wewe ulianzisha, utachukua ya sister. Utamshikia maua sister Zakayo. Oh, yeah. Yeah. Kwanza funua neti uone kama umefanyiwa kama Jacob. Inakuwa Jacob alikoniwa, inakuja kujua asubuhi. Is she the one? Eh? You have not been shortchanged, eh? Okay. So, asante sana. Sasa na utaenda tu kwa utaratibu, eh? Si unajua kidole ni gani? Sita utainua mkono. Alafu yeah. Brother Zakayo, the other one has fallen. Makofi. Oh, here it is. Wonderful. That's great. Sasa dada Naomi, sasa ufunge macho, utawahi kuona mwingine, utawahi kuona mwingine. Hiyo imeisha. Sasa wewe ni mke wa mtu mmoja, ufungie vijana wengine wote macho milele na milele daima. Weka mbili. Ndugu, inua mkono.